Mambo vipi mtazamaji wa 5 Gear, imefika wakati mzuri sana na tuko kawaida yetu, tuko na Car Chief, wale wadhamini wetu ambao wanakuletea magari yenye ubora na magari ambayo yanapatikana kwa kila size. Imekutana na maswali mengi sana ambayo watu wengi wangependa kufahamu kwa nini mtu anaamua kupenda gari aina fulani. Ili swali nikaamua nilete moja kwa moja hapa Car Chief, lakini leo tuko katika showroom nyingine ya hawa Car Chief ambao showroom ya kwanza niliwaambia iko maeneo ya Morocco kama unaelekea Mwenge upande wa kulia, lakini showroom ya pili iko Morocco kama unaelekea Kariakoo upande wa kulia pia. Hii showroom ya hapa ni ndogo kidogo, lakini ni ile ile, yani kazi ni ile ile, magari ni mengi na magari yapo ya kila aina. Leo tunataka tufahamu ni nini ambacho kinasababisha wewe mnunuzi wa gari ukaamua kuchagua gari fulani, yani wewe unapoenda showroom ukawa na idea kwamba je, ungependa kununua Toyota Vitz ama ungependa kununua Raum au ungependa kununua Ipsum ama gari gani, na ni nini kinachokufanya wewe ukapenda kununua gari ile? Au idea hizo unatoka nazo nyumbani au unakutana nazo au unabadili mawazo pale unapokutana na gari nyingine nzuri zaidi. Tukutane na moja kati ya mastaff ama watu ambao wanauza zaidi magari hapa kuweza kufahamu watu wanahitaji kitu gani zaidi katika showroom. Mambo vipi kaka?
Shwari kaka, kwema?
Poa, leo tumekuja kuwatembelea tena kwa mara nyingine.
Karibuni sana.
Kitu ambacho nataka niulize cha kwanza, mteja anapokuja kwa mara ya kwanza hapa showroom, anakuwa kuna gari anatafuta ama anakuja kuangalia gari ambayo itampendeza yeye, ama ni kitu gani ambacho mteja anachagua gari akifika showroom cha kwanza?
Yeah. Ndiyo, ndiyo. Yeah. Kwanza kitu cha kwanza mteja anakuja tayari kaishajipanga kwanza anatafuta gari fulani. Mfano labda anataka RAV4, sawa? Kwa anakuja kabisa anajua anataka RAV4 ya mwaka fulani, rangi fulani, na wengi wao wanapenda kwamba labda ikiwa na sport rim. Hicho ni kigezo kimoja ambacho wateja wengi waga wanakiangalia kwenye gari.
Yaani ikiwa na sports hivi mirembo kidogo.
Sport rims na afu ikawa na rangi ambayo wanaitaka, basi mteja anakuwa na solution, kinachobaki ni kuangalia tu, je, engine iko poa na mileage zake labda imetembea kiasi gani. Ni vitu vichache sana ambavyo waga wanaviconcentrate.
Kuna mwingine anaweza akajua hii gari ina injini gani, yaani kuna mteja ushakutana naye anaweza akajua kabisa hii gari ina injini gani, ama wengine wanaangalia tu bodi la nje.
Kuna ambao wanakuja, yani kuna ambao wanazijua gari, ashaga tumiaga gari fulani, kwa hiyo anakuja kabisa anajua gari fulani naijua mwanzo mwisho. Kwa anakuja kabisa anajua gari fulani na uwezo fulani, engine yake ni aina fulani. Kwa anakuja kabisa anajua bwana, mimi nataka gari fulani. Akiingia ndani anajua okay, kisha confirm kwamba ile engine ndio yenyewe, basi anakuwa na wasiwasi na gari.
Unamshauri nini mteja anapoamua kununua gari kwa mfano, anapokuja hapa unamshauri achague gari gani?
Yeah.
Twende tukaangalie na magari mengine.
Kwanza kitu cha muhimu wakati akifika hapa kwenye showroom yetu, sawa, kitu ambacho naweza nikamshauri, yani sio tu aje kwamba kaona gari tu aingie tu bila kuwa na choice maalum ambayo anakuja kuangalia gari. Umeona? Inabidi aje anajua sasa nataka gari gani. Akifika kitu cha kwanza anauliza labda gari fulani mnayo? Namwambia ipo. Sisi sasa tunaweza kuwa na uwezo wa hata kumshauri bwana, twende ukacheki gari fulani au kati ya hizi mbili hii ni nzuri kuliko hii. Kwa hiyo sisi tutakuwa na uwezo wa kumshawishi na kumshauri gari ambayo itamfaa zaidi.
Hii hapa hii box sasa hivi naona watu wengi wanatumia sana kwenye harusi, tena hizi nyeusi ndio wanazipenda sana.
Yeah.
Yaani mteja anapokuja anasema kabisa kwa ajili ya harusi au inakuwaje? Mnashtukia tu kwamba huyu anaitaka hii kwa ajili ya kitu fulani.
No, wanaokuja kuchukua mfano gari humu ndani si tu kwamba eti labda anakuja akaona tu hivi kwamba kuna wengine anafuata Voxy kwa sababu aliona labda mwenzie alitumia Voxy akapendeza. Umeona? Sio kwamba labda tu na yeye tu ameipenda, hapana. Yaani labda aliona mtu fulani alitumia Voxy ikapendezana naye katika sherehe labda hivyo.
Na kuhusiana na kilomita zile kilomita katika dashboard odometer zile, watu wanafuatilia sana kwamba gari hii imetembea kilomita ngapi.
Yeah. Yeah. Ni kigezo kikubwa sana ambacho tena watu wengi sana ambao wanapenda kufuatilia hivyo vitu. Kwa sababu unakuta labda gari na kilomita let's say 120,000. Mtu anafika, hii gari kilomita nyingi sana. Umeona? Hii gari kilomita nyingi sana. Kwa hiyo yani haifai tena, umeelewa? Lakini kwa ushauri tena mwingine ni kwamba unaweza kukutana na gari ambayo ina kilomita nyingi, sawa? Lakini ikawa bado ina condition nzuri, ikawa ni bora hata ile ambayo Haina kilomita nyingi.
So nyie kama Car Chief, kuna gari ambazo nyinyi kama nyinyi kwanza mnazijua kwamba gari hizi zinauzika sana na ni gari ambayo na mna baadhi ya magari ambayo mna bei yenu ambayo una uhakika mtu mwingine yoyote hawezi kupata sehemu yoyote.
Yeah. Yeah.
Kwanza tukianza, gari gani ambayo inauzika sana unavyojua wewe?
Gari ambazo zinauzika zipo nyingi.
Ah,
Kwanza sasa hivi ujue kwanza kuuza magari kuna season.
ah,
Kuna msimu unakuja labda makeki zinauzika sana, kuna msimu unakuja labda Noah ndo zinapendwa sana hivyo.
ah, ah,
Lakini kwa kipindi hiki hapa ndani ya kama miezi mitatu hivi iliyopita, wateja wengi wamekuwa wakipenda Noah, SL40.
ah.
Hizo ni gari ambazo yani wametoka kuzipenda na wengi wao kutoka mikoani.
Eh. Ah,
Walio wengi wananunua gari kama hizo, atakwambia bana, mimi natoka Iringa, sijui natoka Mwanza, sijui natoka Tabora.
wanatoka wanafanya daladala nini?
Kuna wafanya biashara.
Na mwanangu, mna Costa mbichi hivi kumbe.
Yeah, zipo.
Kama hii zinapatikana au paka mtu anakuwa anatoa order afu ndo mnaagiza?
Sisi huwa tunaleta kabisa.
Aha.
Yes, kwa hiyo mtu akija, kwa mfano kama hivi, tumebakiwa na zilikuwepo mbili.
Ah.
Kwa moja ishatoka, tumebakia na hii hapa. Na wenyewe watu wanawindia windia.
Oh, haina
Lakini pia tunafanya order pia.
inaweza katoka. Ah, unaweza kuagiza pia ukaagiza ukaleta gari unaohitaji.
Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akataka labda hii mfano akaona labda hii rangi hajataka hii, au anakuona sifa hizo nazo labda hajalizika nazo, tunamwodea pia inakuja.
Ah, nachagua nyingine. Ah. Kwa gari ndogo, kubwa na kila kitu.
Kila kitu.
Okay, 5 Gear wangependa kujua kitu gani ambacho mtu anapokuja showroom azingatie wakati ananunua gari. Unaweza kuambia mtazamaji.
Okay. Kitu cha kwanza kutoka Car Chief, ushauri ambao tunatoa kwa wateja ambao ni wapenzi wa magari mazuri. Moja, anapofika showroom kuchagua gari, cha kwanza anabidi aangalie rim kwanza za gari kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu. Kitu cha pili, aangalie engine ya gari inakunywa mafuta kiasi gani kutokana na uwezo wake mwenyewe alionao. Kitu cha tatu, inabidi aangalie sawa mwaka na rangi ambao anahisi kwake ni sawa.